Kampuni ya Alliance and Motion Global tawi la Kahama linawataka wananchi wa wilaya hiyo kuepukana na matapeli wanaotumia jina la kampuni hiyo kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Badala yake imewaomba wananchi wenye nia njema na kampuni hiyo kufika ofisini kwao ili kujiridhisha zaidi. Aidha, kampuni hiyo inajihusisha na biashara na usambazaji wa bidhaa za afya na kipato kwa njia ya mtandao. Msemaji wa kampuni hiyo Athmani Abdalla amekanusha vikali kuhusishwa na suala la kampuni yake kutapeli wananchi.
Ipo ofisi kuu ya kampuni yetu ya Alliance Motion Global Dar es Salaam Mikocheni. Lakini kampuni inajihusisha na uuzaji wa virutubisho lishe vinavyotibu na kukinga magonjwa sugu. Baadhi ya bidhaa za kampuni ni kama hii hapa inaitwa C24/7 ambayo kirefu chake ni Complete Nutrient 24 Hours per 7 Days. Hii ni bidhaa inayotibu na kukinga magonjwa zaidi ya 100 kama jalada lake linavyoeleza hapa. Lakini pia zinatibu, kiufupi zinatibu magonjwa mbalimbali. Lakini ni ukosefu tu, aidha pengine fursa, kuna watu waliingia mle wakavuruga, sababu kwenye wengi pia kuna mengi. Tulikuwa tumekutana na changamoto, mwingine anaweza akaingia pale kama ni mwanachama, lakini akatumia jina la kampuni kutapeli watu wengine. Wanatumia jina la kampuni watu wengi, mimi ni mwanachama wa Alliance Motion Global, anakusanya hela za watu, anawaambia atawaingiza kwenye mfumo, lakini mwisho wa siku analala kona. Sasa tayari serikali inakuwa yenyewe au eneo lenyewe la ulinzi na usalama linakuwa limekopi moja kwa moja, kumbe kampuni ni ya kitapeli, lakini uhalisia hapana, ila ni baadhi ya watu tu ndio wanafanya hivyo vitu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kama serikali angalau iweze kuboresha mfumo fulani ambao utawafanya watu waweze kufungua ofisi maeneo mbalimbali. Kwa mfano hapa kuna muda tunapata wageni wametoka mbali sana. Nafikiri hata mwanzoni uliniuliza swali lile kwamba una watu wametokea Mtwara, nikasema hapana. Sisi mtu tunapompata aidha ametokea mbali sana, inabidi tunalazimika kumrudisha tu, aidha na serikali, aidha na maeneo ya ulinzi na usalama, wajaribu kuielewa hii fursa kwamba ipo na ipo kihalali katika nchi yetu, na kwa sababu pia imetusaidia sisi vijana pengine kwa kulingana na upungufu wa ajira. Lakini nilikuwa naomba angalau isambae maeneo mengi katika nchi yetu, ili hata hizi bidhaa za kampuni ziweze kuwafikia hata walioko mbali, ziweze kuwafikia hata walioko mikoa ya mbali. Kwa mfano kama sasa hivi hapa sisi tunakuwa tuna shida moja, tunakuwa tunapata changamoto moja, sababu kampuni yetu haituruhusu sana aidha watu kutoka mbali. Kwa hiyo tunapata wageni ambao wametoka mazingira ya mbali, tunalazimika kuwarudisha kwa sababu taratibu ya kampuni yetu hairuhusu hayo mambo.
Naitwa Sebastian Christopher Mwangwa, mimi ni mzaliwa wa Mwanza, wilaya ya Misungwi. Nimekutana nao fursa hii 2020 mwezi wa 9, nikaanza kupata semina, nikaweza kuingia kwenye system mwezi wa 12 2020. Fursa hii nilipata wakati ambapo nilikuwa nateseka na tatizo la asma lililonisumbua kutoka utotoni. Hivyo katika kutafuta tiba nikawa nimepata mtu ambaye alinishirikisha katika hii fursa. Nikaja nikatumia hii bidhaa inaitwa C24/7 na niliweza kupona ndani ya miezi 3 tu. Tatizo langu la asma likaendelea kuisha na mpaka likaisha, na mpaka sasa hivi naishi bila tatizo lolote la kiafya. Katika hii fursa nina mwaka mmoja na miezi kama 8, nimefaidika vitu vingi sana. Nina viwanja, nina familia, nimejenga nyumba, almost kampuni imenipa zaidi ya milioni 40 katika hii fursa. Kwa hiyo mimi ni mnufaika mkubwa sana katika hii kampuni. Nilianza na 580,000 kulingana na hiyo account, na hiyo 580,000 nilitafuta ndani ya miezi 3 kwa sababu fursa nimeiona mwezi wa 9, nikaanza kujichanga hiyo pesa ndani ya miezi 3. Nilikuwa nafanya kazi bahari, ndani ya miezi 3 ndio nikawa nimepata hiyo 580,000. Nikaja nikatoa pesa, nikaanza nikafanya kampuni nilichotaka nifanye, kwa sababu unapotoa pesa, unapoingia katika hii kampuni, kabla ya kutoa pesa unapewa semina kwamba unapotoa pesa yako unatakiwa ufanye hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo mimi nilikuwa mtu ambaye niliwajibika kwa efficient ya 100 kabisa.
Victoria Robert, Mohabu TV, Kahama.
New Segese Electronics ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya muziki kama vile speaker, mic, keyboard na DJ machine na vingine vingi. Lakini pia Wanauza spare tofauti za sola na unaweza kujipatia redio na TV. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu namba 0754 43 32 88 au fika ofisini kwao. Wanapatikana Kahama, Ngaya Road, mtaa wa Indian. Ni Wisegese Electronics, hapa ndo nyumbani kwa vifaa vyote vya muziki.